Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.
Mtazamaji wa Swahili Gospel TV, leo hii tuko hapa Kibaha Mwendapole katika kanisa la Getsemane na tutakwenda kuzungumza na mchungaji kiongozi wa kanisa hili kuhusiana na huduma yake kwa ujumla. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana. Majina yako tafadhali.
Majina yangu ninaitwa George Mfundo Patrick.
Mchungaji, kwa nini kanisa hili mmelitambulisha kwa jina la Getsemane?
Kanisa la Getsemane. Kwanza Getsemane ni jina ambalo Mungu alilitoa. Katika wito wangu mimi ni mwana maombi. Napenda sana maombi. Sasa wakati ninaendelea na maombi yangu na Mungu aliponiita kwamba napaswa kwenda kumtumikia, nilihoji kwamba Mungu, naweza kutumika kwa namna gani? Akasema kwa kuwa unaweza na unapenda kukaa kwenye kiti cha maombi, basi mahali hapo paitwe Getsemane. Kwa nini paitwe Getsemane? Yesu alipenda kukaa Getsemane. Yesu alifanya huduma akarudi kuomba Getsemane. Getsemane Yesu aliomba mpaka jasho la damu likatoka. Majibu ya mambo yote yaliyoko kwenye Biblia yametoka Getsemane. Kwa hiyo Getsemane ni bustani ya Yesu ya maombi.
Sawa, na watumishi wengi, wachungaji wengi wanakuwa wanahusishwa sana na Freemason. Unalizungumziaje?
Siwezi kukataa. Siwezi kukataa. Naweza nikalikubali kutokana na lile jibu langu ambalo naweza nikalitoa kwamba ameitwa na nani? Ameitwa na nani? Yesu anasema manabii wa uongo. Huyo anayewapa unabii wa uongo ni nani? Kwa hiyo shetani ana wachungaji, ana manabii, ana mitume, ana wahudumu, ana waombezi, na shetani ana miujiza. Na hili hata tukilisoma vizuri tu kwenye kitabu kile cha Kutoka, nisisome kwa muda. Kwenye kitabu cha Kutoka, Musa ameambiwa na Mungu, rudi Misri, nenda ukawatoe Israeli. Musa alitoa ishara, ana fimbo mkononi, akaiweka chini ikawa nyoka. Farao akaita waganga, wakaja nao wakashusha fimbo zao chini zikawa nyoka. Lakini eneo linalonipa nguvu mimi, nyoka yule aliyekuwa wa Musa alimeza vinyoka vile vingine vyote. Kwa hiyo shetani kuwa na miujiza ni jambo la kawaida, kwa sababu wale wameingia mkataba. Na kwa nini wanahusishwa? Tamaa. Tamaa. Leo hii hapa watu wanauziwa vitu. Hata kama ungeniambia je, mafuta siji maji ni kweli, nikakubalia ndio ni kweli, mimi siyatumiagi na siyajui. Lakini tungepishana mahali pamoja, mbona wanauza? Kwa hiyo mtu akiuza, Biblia imesema mmepata bure, toeni bure. Akiuza hata kama yuko kwenye kweli, mimi sitashirikiana naye. Sawa sawa. Kwa hiyo kuhusishwa kwa watu kwamba kuna watu wako kwenye roho za uongo na kuhusishwa Freemason ni Kiingereza, ni uganga kama uganga mwingine, ni ushirikina mwingine, yani ule ni uganga tu kama uchawi mwingine ambayo mtu anaweza akaamua huyu anaitwa mganga, huyu anaitwa mwanga, huyu anaitwa mshirikina. Kwa hiyo wote ni timu moja, lakini baba yao ni huyu. Kwa hiyo kama mtu kajiunga kule, ni lazima na mambo ya kule nimesha yasoma pale kwamba atakuwa na elements zinazoelekea kule, ingawa anatamka mambo yasiyomhusu kana kwamba anahusika. Na kwenye habari ya kwamba hawa watu au hawa watu watume wanaotumika kuwafuata watumishi labda kuwaungamanisha kwenye hayo mambo, nikumbuke kidogo miaka ya nyuma sana, kabla sijawa mchungaji, aliwahi kutokea mtu mmoja. Mimi ni mwimbaji, ni mwimbaji mzuri sana, najiaminisha mzuri kwa sababu nilichopewa na Mungu ni kizuri sana, na napenda uimbaji.
Amen.
Na siku mtakaporudi kwenye ibada mtanikuta naimba na mtajua naimba na napenda kuimba. Sasa alivyoona naimba, yule mtumishi akanifuata na kuniomba niende. Hii nafikiri ni miaka, kwa sasa ni miaka 20. Kuanzia sasa ni miaka 20. Akaniomba kwamba niende nikasimamie kanisa lake. Alafu atanipa nyumba bure. Alafu ana hoteli. Lakini pia alikuwa na yadi mbili za magari. Lakini pia akanipa nafasi kwamba utakapokuwepo kanisani kwangu nitakupa na gari ya kutembelea. Nyumba bure, utakula hotelini, utalala bure, utakuwa na gari ya kutembelea kwenda kanisani na kurudisha maeneo unayoishi. Na nitakulipa mshahara shilingi 300,000. Baada ya hapo nitakuongezea itakuwa 400,000. Miaka 20 iliyopita 300,000 sasa ni sasa na milioni 7. 300,000 ilikuwa ni pesa kubwa sana. Maana mimi nakumbuka kipindi hicho nilikuwa nafanya kazi zangu nalipwa kwa mwezi shilingi 30,000. Natoka kwenye shilingi 30,000, na kipindi hicho ambacho nimetokewa nilikuwa nimedhulumiwa mkaa. Mimi ni mkata mkaa mzuri sana. Nilikuwa nimekata mkaa wangu ambao nilikuwa nimetathmini tano langu lingeweza kujaza gunia 80 mpaka 100. Baada ya hapo siku na kwenda nikawauzia, nimeondoka na wateja wangu, nikakuta kuna mke wa ndugu yangu akawa ameenda na wateja akafukua usiku, wakawa wameondoa mkaa. Kwa hiyo mimi nimeenda na wateja nikakuta moshi unafuka. Narudi huku na maumivu nilionayo ya kutapeliwa mkaa, nimekata miezi mitatu. Nakuta pale tayari napewa dau la kutangaziwa 300,000. Nafikiri kwenye eneo la kawaida kawaida unaweza kusema Bwana ametamaraki.
Kabisa.
Si ndio? Yaani hapo umetoka kwenye maumivu ya miezi mitatu kuhangaika na magogo ya miti, na ni mbali, ni kilomita 18 kutoka hapo barabarani kwenda huko. Alafu naenda kwa mguu kurudi kwa mguu. Nimerudi nikapewa ule ujumbe. Mimi napenda maombi. Nikaingia kwenye maombi, Roho wa Mungu akaniuliza swali moja. Maana nilienda kuuliza, je, ni wewe Mungu unataka niende niache hapa hii huduma? Na alikuwa na kanisa kubwa sana. Sijui kwa sasa kwa sababu nilikataa kwenda. Alikuwa na kanisa kubwa sana. Na kwetu sisi tulikuwa watu tusiopungua kama tumezidi 45 kwenye hilo kanisa letu ambao tulikuwepo. 45 kwenda 50. Unaambiwa kanisa la watu 500 kwenda 600. Alafu unapewa na cheo hicho kwamba utakuwa msimamizi wa ibada. Alafu utakuwa ni leader wa praise and worship. Alafu hapo hapo tayari mimi ni mwinjilisti, manake ningekuwa mhubiri. Alafu hapo hapo nina 300,000 kila mwisho wa mwezi, nalala bure na kula bure. Alafu na gari ya kutembelea, manake maisha si ndio nimeyapiga. Lakini nilipokuwa kwenye maombi Mungu akanionya. Aliuliza maswali mawili: je, lipi jema kwako, kunitumikia mimi katika hali ya umaskini ulionao au kwenda kumtumikia mtu? Kama wewe mtangazaji unachagua wapi?
Kumtumikia Mungu.
Kumtumikia Mungu. Uache hela. Namshukuru Mungu, mimi ni mtii kwa Mungu. Nikamwambia Baba, naomba niondolee moyo wa kumfikiri wala kumwaza, nakata mawasiliano na yeye. Hawakuweza kunifuatilia sana, walinifuatilia. Kwa hiyo nikaacha ile pesa, nikaacha kwenda huko, nikaamua kutulia pale pale Mikoroshini kwetu. Maana mimi nimeokokea huku Mikoroshini na niko huku kwetu ni Mikorosho. Magorofa mpaka utembee sana. Na gorofa zetu hakuna tano. Labda niende mkoani ndio nitakuta gorofa zimepanda kidogo. Sasa hivi ndio wameanza kujenga jenga huku, zinaongezeka. Lakini kwa hiyo tumezoea kwetu huku kwenye nyumba zetu za makuti. Nikatulia na njaa zangu na hapo sina mia. Nikaendelea kumtumikia Mungu. Kwa hiyo waliwahi kunifuata, lakini kwa kuwa Roho wa Mungu yuko ndani mwangu, nilipewa kuona kilichoko ndani yao.
Sawa sawa.
Amen.
Na je, mna tabia ya kukemeana kama watumishi wa Mungu yanapotokea ya mambo au ikoje?
Kushauriana labda pengine.
Kukemea au kushauri kwa habari ya watumishi ipo, na kibiblia inaruhusiwa. Onyaneni. Kuonya kupo.
Mimi kama mimi nimewahi kuwafesi wachache, sio wengi, maana ni wengi mno. Na baadhi yao nashukuru Mungu, wengine walikubali hata kufika mahali kutoa uwazi wa kile walichonacho. Wengine wakasema kwa kuwa unashika Biblia unajiinua, kwa kuwa nimetoa tamko la kwamba angalieni wito mlioitwa, msiyafanye yasiyomhusu Mungu. Na wengine walikuwa wanaitwa maprofesa, wengine madokta. Nashukuru Mungu na mimi nasoma soma kidogo sasa hivi na kaelimu elimu ka Biblia kidogo, bado mwanafunzi, sijafika mbali. Hivi tu ndo nimemaliza kadigiri kapili. Kwa hiyo bado nasoma soma kidogo, niendelee endelee kidogo, naendelea hapo. Wakaniambia sisi wengine ni wahadhiri ambao tumekutana nao chuoni, wanafundisha baada ya kugundua kwamba huyu anafundisha asichokiishi. Mimi huwa niko straight, nikanyoosha. Tukakosana na hivyo vyuo vingine mimi nimeachana navyo, maana nikiona hiki chuo kina mambo yasiyonipeleka katika msingi, naachana nayo. Kwa hiyo silazimishi kusoma chuo kwa sababu kina title fulani nipoteze vitu vya msingi ambavyo Mungu amenipa. Kwa hiyo kuonya kupo, na Biblia inasema tuwaonye, lakini tujionye. Maana Paulo anasema nisije nikawa mtu wa kuwasababisha hao wengine wahubiri wanaenda, halafu mimi nikawa mtu wa kuzuiliwa. Kwa hiyo ninapoonya narudi kujitengeneza. Kwa hiyo mimi naishi maisha ya kujitengeneza, na natamani sana nizidi kuwa sahihi.
Mchungaji, unaweza ukatuelezea kwa ufupi historia ya huduma yako kuanzia ulipoanza mpaka hapa ulipofikia?
Kwa ufupi, kuanzia nilipoanza huduma katika eneo hili, huduma hii imeanza mwaka 2017 rasmi 2017, lakini maandalizi yalikuwa kuanzia 2016. 2017 tukawa tumeanza, nikawa nimeanza huduma hii ya.
Okay. Mchungaji, kwa sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa sana la makanisa mengi. Kila sehemu watu wanaanzisha huduma na waumini wamekuwa sasa hawaeleweki. Unakuta leo yupo kanisa hili, kesho yupo kanisa hili. Unadhani nini sababu?
Sababu ni njaa. Sababu kuna njaa, watu hawali, watu wana njaa. Nani awarishe? Nani ana chakula? Sasa kutokana na zile njaa walizo nazo au uhitaji walio nao, kwa sababu mambo ni mengi kipindi cha sasa, kutokana na hali ya afya, mateso, yani vitu vya kibinadamu vinavyohitaji msaada wa Mungu ni vingi kuliko watoa msaada wa Mungu ni wachache.
Unaamini kwamba manabii wa uongo wapo?
Hilo mimi naliamini tangia, naliamini kuliko maelezo, kwa sababu hata Biblia inazungumza wazi kwenye kitabu hichi kizuri kabisa cha Mathayo sura ile ya 7, Mathayo sura ya 7 mstari wa 15, Yesu mwenyewe alizungumza. Nisome kifupi tu. Mathayo 7 na mstari wa 15, Biblia inaongelea haya. Anasema hivi: jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Kwa nini Yesu? Ni karne gani Yesu alikuwa anazungumza? Ni karne 21 zilizopita. Na kama Yesu alizungumza kipindi hicho, ukienda kwa mtume wake mmoja anaitwa Yohana kwenye sura ya 4 mstari wa kwanza, naye anasema wazi kabisa kwamba tujihadhari, kwa maana kumetokea manabii wa uongo wengi wapo duniani, kwenye waraka wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza. Kwa hiyo kama Yesu alizungumza kipindi yupo duniani, maana yake manabii walikuwepo. Sasa kama Yesu alikuwepo na manabii, leo watakosekanaje? Wapo.
Sasa mimi kama muumini sasa nitajuaje ili kanisa ninalosali kwamba ni nabii wa uongo huyu au la?
Aha. Wakati Yesu anafundisha haya mafundisho hapa hapa kwenye mstari niliyosoma kwa chini yake, Anasema neno lifuatalo. Ngoja nikusomee, nikujibu kwa kukusomea. Anasema hivi. Anasema ya kwamba mstari wa 16, mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba na tini au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Sasa kuna kazi. Kwa nini nimeongelea mwanzo kwamba watu wana njaa? Nani afundishe kweli na ile kweli ikae ndani ya watu? Agizo la Yesu katika Mathayo sura ile 28 na mstari wa 19, nisome kadogo tu, anasema enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Mstari wa 20a anasema na kuwafundisha. Nani afundishe? Nani awafanye? Sasa hivi watu kuokoka hawaokoki. Watu wanakimbilia mahitaji yao yatatuliwe. Sasa kwenye makanisa yetu tuna changamoto kubwa sana kwamba watumishi kama watumishi tuko kwenye adha. Nani atafundisha watu wafundishike? Na wakufundishika wako wapi? Kwa hiyo tuna kazi ngumu sana. Wanatangatanga kwa sababu hawana mafundisho. Kama angepata mafundisho angekuwa na ufahamu. Akipata ufahamu atajua kupembua baya na jema. Baya na jema likoje? Mungu akishamuokoa mtu anamfungua ufahamu wa kujua mema na mabaya. Kwa hiyo atamtambua yule mtumishi kwamba ni wa Mungu ama si wa Mungu. Kwa sababu hata Yesu alijitambulisha kwenye Yohana, anasema mimi ni mchungaji mwema, alijisemesha. Kwa nini Yesu anasema mimi ni mchungaji mwema? Alijijua. Lakini akaongea sehemu nyingine kwamba hata wale kondoo wanamjua mchungaji wao, na yeye mchungaji wao anawajua wale kondoo wake. Hawawezi kusikia sauti ya mchungaji mgeni. Kwa hiyo kwenye eneo hili wachungaji tuna kazi ya kufundisha kondoo waliopo ili waweze kujua kwa undani kilichoko ndani ya mchungaji kiwe ndani ya washirika.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.